Kama vile ambavyo anajitambulisha, anaitwa Foby, ngoma anaitwa Sina Muda, moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri. Mimi naitwa Game D, Game the Doctor, tiba burudani kwenye Zero Planet ya Ice FM. Nilikuahidi ya kwamba leo utapiga story na Foby alafu itakaa fresh kinoma noma. Oi, mambo vipi mzee?
Poa, nakwaje?
E bana, poa poa. Kwanza uko mazingira mazuri, nataka tupige story kidogo.
Ni fresh japokuwa nipo kwenye basi, lakini tunaweza tukapiga story kama tunasikilizana.
Oh, safari ya wapi tena?
Kwenye vimeo vimeo kaka, kutoka kutaa.
Oh yeah. Okay, najua tutakutana Songea, kuna kimeo kimoja Songea tarehe 26, tutakuwa pamoja huko mwanangu, manake hiyo show lazima tuumize kwa pamoja.
Okay, sawa, basi sawa, tutaumana kule.
Yeah. Okay, nataka kufahamu juu ya maneno ambayo umeandika Instagram kuhusiana na Mobeto. Kwanza ilikuwaje mpaka kuwa vile ambavyo imetokea? Manake umeandika waraka mrefu sana kuhusiana na Hamisa Mobeto.
Yaani kitu ambacho, yaani kama umeona pale kitu ambacho nimeposti ndio kitu cha kweli kabisa. Umeona? Yaani yeye mimi sikumuomba. Kuna mtu anaitwa Davito, ni mtu wa nyumbani kwetu kule mkoani Ruvuma, umeelewa?
Yep.
Yeye ndo alikuwa na hang sana na Mobeto, umeelewa? Lakini yule jamaa mimi nilikuwa namtumia demo zangu nyingi sana.
Yep.
Kwa hiyo Mobeto alisikia ile demo kutoka kwa yule jamaa, ngoma ilikuwa inaitwa Sawa, akaipenda na mimi Sawa, labda nikutolee exclusive Sawa, nilikuwa nimeandika, niliombwa niandike kwa ajili ya dada yetu Lady JD, umeelewa? Lakini kutokana na maandishi fulani kuna maandishi mwanzoni niliandika kwamba nimekuzalia, umeelewa? Ile yeye kwa sababu dada yetu Jide hajazaa, kwa hiyo akanambia, na kutokana na mdoa alikuwa na situation mbaya na yeye na Ghana, umeelewa? Kwa hiyo akanambia sitaweza kufanya wimbo au kuimba wimbo kwa sasa hivi kutokana na situation ambayo niko nayo, ila ni ngoma kali, kama unaweza kubadilisha. Kwa hiyo kwenye kubadilisha ndio sasa mimi nikawa nachukua muda kidogo na nini, na ule wimbo watu wengi walikuwa wanauhitaji, sio yeye peke yake, umeelewa? Kwa hiyo baadaye ndo akajitokeza Mobeto, aliupenda kwa sababu yeye unajua ana watoto wawili, amezaa kama tunavyojua na Majei na Mondi. Kwa hiyo idea ilimgusa moja kwa moja, umeelewa? Na ndio maana aliupenda ule wimbo akataka kuuimba, lakini ule wimbo mimi niliutunga kutokana na level za mtu mwingine, na ndio maana yeye alishindwa kuimba kwa sababu ilikuwa ndio for the first time anataka kuanza kuingia kwenye music, umeelewa? Kwa hiyo akashindwa kuimba studio. Yaani mimi kile kitu nilichoposti jana nitaposti tena vitu vingine, umeelewa? Ambavyo vya studio ambavyo alikuwa akiona vitu vingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye ile sio uongo au sio kwamba yeye ndio mimi nilianza eti kumfuata kumwambia imba mziki au ingia kwenye muziki afu yeye akawa hayuko tayari, kama alivyosema the playlist, kama alivyosema kwenye kile kipindi pale, sio kitu cha kweli, umeelewa? Na ndio maana mimi nimeamua kuweka wazi vile vitu vyote, nimeweka na zile tarehe, umeelewa, za yeye, kwa sababu unaona pale ile clip yeye anaelezea kwamba oh, mimi kabla sijarudi Bongo Foby tayari alikuwa ashaanza kuongea, lakini nimeweka pale yeye tangu Januari tarehe 1 Januari yuko Bongo, mimi nimeanza kuongea kwenye interview ni tarehe 16 mwezi wa 3. You can imagine, angalia hiyo gap hapo, umeelewa?
Ref.
Kwa ndio maana nimeweka evidence zote pale. Kwa hiyo anazingua, anaongea ongea mbovu, afu mimi mbona nilikuwa nishaacha kuongea hivyo vitu.
Haina noma mwanangu. Ngoja niwasomee kwanza watu kile ambacho umeandika alafu tutaendelea. Umeandika, umehashtag Mobeto. Labda nianze na hii. Watu washuhudie, maana nilikaa kimya, ila hii interview ya pili unasema uongo. Angalieni tarehe hizo hapo na uongo anaosema. Interview nilifanya tarehe 16 mwezi wa 3 2019, wewe tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019 ulikuwa usharudi Bongo, na tarehe 2 mwezi wa kwanza 2019 ulikuwa na show ya ushahidi huo. Kwani makubaliano yako Foby na Hamisa Mobeto ilikuwaje?
Mzee, yani mimi kiukweli yule demu nimekutana naye wakati ana kesi na Mondi, umeelewa? Nimekutana naye ana kesi, kwa hiyo ana hali ngumu. Kufiti mwanangu pale katikati alikuwa na hali ngumu, ana hali yani haieleweki, umeelewa? Kwa hiyo ndo kipindi ambacho mimi nilikuwa namsaidia kwa moyo, sio kama eti kulikuwa na makubaliano eti nimwandikie wimbo alafu sijui ndio iweje, umeelewa? Hakukuwa na makubaliano yoyote, isipokuwa yeye ndo alikuwa anajilazimisha, oh, kwa mimi nitakupa hela, oh, nitakupa hela, si nini na nini, wakati mimi najua hana hela, umeelewa? Na mwenyewe kama umesikia ile interview vizuri, pale alipoongea ameongea kabisa kwamba kweli mimi nilikuwa na hali ngumu kwa wakati ule, na mimi ndo nilikuwa nampush yule demu, Vitu vingi yani nilikuwa na push, siwezi kuvisema vitu vyote. Kwa hiyo hakukuwa na makubaliano hayo, na ndio maana hata kwenye interview zingine alisema thamani ya wimbo ambayo amenipa Foby havilingani na pesa ambayo mimi nimefanyeje, nimempa, umeelewa? Havilingani. Yani mimi nimefanya, ilikuwa ni kumsaidia, lakini sasa inapokuwa kumsaidia, kuna mikataba mingine mtu anakuwa anajifanya kuongea. Unajua kuna mikataba ya kuongea na kuna mikataba ya maandishi. Muda mwingine yule mtu nilimgundua kuwa alikuwa anataka vitu wakati huo yeye anahitaji kitu fulani kwangu mimi, kuwa ile anajifanya kunasa kwangu mimi, mara hivi mara vile, kumbe ni nyoka tu yani, umeelewa? Iko hivyo yani.
Je, kuna makubaliano yoyote labda ya malipo ambayo mliyafanya hapo awali?
Mzee Bongo, nikwambie kitu kimoja, sisi waandishi, umeelewa? Labda sio waandishi wenzangu, lakini mimi tangu nianze kufanya kazi ya uandishi, kulipwa mimi nimelipwa na watu sio wa Tanzania, watu wa nje ndio wamenilipa vizuri kuliko wa Tanzania, umeelewa? Kwa Tanzania hamna malipo. Tanzania kuna nini, natumiaga neno gani? Yaani Tanzania ni posho, tunapeana posho, umeelewa? Yaani tunasaidiana tu. Bana, mimi na ngoma, naomba niandikie wimbo takupoza, umeelewa? Lakini hamna mtu Tanzania anatoa hela, japokuwa wao ngoma moja siku tunayoiandika mtu anapata gari, anapata nyumba, hiyo hiyo ngoma moja, lakini watu hawajajisikia. Ndio maana mimi katikati sasa niliacha mambo ya uandishi na nini, umeelewa? Kwa sababu hizo. Kwa hiyo Bongo yani hamna malipo, hamna kulipana. Bongo kuna maposho tu mzee.
Na mara baada ya kumsikia na kuongelea mbovu kama vile ambavyo unasema, ulimcheki?
Sasa bro, mimi nitamcheki vipi? Yaani mimi aniongelee mbovu au kumcheki? Mimi ilibidi, kwa sababu unajua kitu ambacho mimi nimekifanya ni bado kujijengea heshima. Mimi nasifika kuwa ni mtu ambaye nina nidhamu sana, na kila mtu anajua hiyo nidhamu, heshima, umeelewa? Situmii kiki, nafanya mziki wangu bila kiki, bila kutegemea nini wala nini, umeelewa? Na ndio maana unakuta wakati mwingine yani sijui inakuwaje, yani watu waga wanalaumu sana. Wewe si ni vitu vyako haviendi kwa sababu hutumii kiki na nini na nini, lakini mimi vitu vyangu vinaenda mtaani vizuri tu. Sikumcheki. Kuweza kumcheki mimi niliangalia tu, okay, ameongea ujinga, ni interview ya pili kama si ya tatu anaongea ujinga. Na mimi nilikuwa interview nyingi nilifanya, nilikuwa oh, wewe na Mobeto vipi? Nikamwambia mimi na Mobeto yashaisha. Sasa hivi tuko fresh na nini, tunaongea vizuri fresh, yashaisha. Lakini yeye imeshapita miezi mingi bro. Yeye jana kaamua kuanza kuongea, si jana si juzi, kaanza kuamua kuongea tena hivi. Kwa hiyo mimi sikuwa na haja ya kumcheki tena. Nilichokifanya ni kuangalia screenshot, ni kuangalia zile nini interview na tarehe alizokuwa anaongea yeye, nikaziweka pale, nikaweka evidence, na ndio maana unakuta hiyo imetokea imelipuka, na kani block Instagram, kani block Insta. Kwa hiyo utaona hapa na message zilizokuwa tuna chat WhatsApp za Instagram ka unsend, umeelewa? Ka unsend, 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 na WhatsApp ka delete, ka delete, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye hayuko real yani bro.
Ina maana toka umeposti zaidi ya kukublock hajakucheki muongee zaidi?
Yaani nimeona kani block tena, kublock wenyewe watu ndio waliniambia wewe akakublock yule dem. Umeelewa? Nikaangalia kweli kani block. Kwa hiyo haina faida yoyote. Mimi hata akiniblock mimi hainisaidii kitu, kwani alikuwa ananisaidia nini? Mimi simblock wala nini. Mimi niko real mwanangu. Hip hop kabisa yani, simblock wala nini, namkaushia.
Nikaona comment pale ya Zaidi anataka muingie studio mkafanye ngoma mliongelee vizuri mzee.
Zaidi bana, ka comment pale kanipata na WhatsApp pia. Oya mwanangu, tumnani huyo bana, huyo tupige dude bana, wasituzingue hao. Nikamwambia sawa ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu tutegemee kuna ngoma ambayo inakuja inaweza ikakumchamba Mobeto.
Hiyo siwezi kuongelea hiyo kaka. Hiyo chini ya carpet. Ikitokea fresh, isipotokea vyovyote vile.
Lakini unapata idea nyingi sana kuhusu Mobeto.
Kabisa mwanangu. Yaani kama hivi leo unakuwa na idea nyingi, hapo asikwambie mtu. Chooni na barabarani, zinatupa idea kali sana nyingi. Au sehemu fulani ukienda kama unapigwa muziki hapo kuna watu wengi. Unapata idea mengi sana mwanangu. Hizo tatu sio poa.
Oh yeah, kwa hiyo tukicheki kwenye simu yako sehemu ya recording ile nini, tutegemee kuna vingoma ngoma kibao umeshaviimbaimba vya kumdisi Mobeto, sio?
Sijasema hivyo mimi. Hiyo umesema wewe kaka.
Haina noma mwanangu, tumalize kuhusiana na project mpya, sina muda na harakati zingine tukamilishe.
Bana, kiukweli project mpya itakuja, lakini sitaki kutoa project nyingine kabla sijafanya video ya Sina Muda. Umeona? Sasa Sina Muda haina video kwa sababu ya hii haya mashow mara huku mara kule, umeona sijatulia. Kwa hiyo nikitulia, nafikiri next nikimaliza show ya tarehe 26 nafikiri nitarudi kushuti, alafu nitaachia, lakini nitaachia vitu viwili sasa. Nitaachia ngoma mbili. Sio ngoma mbili, yani nitaachia hiyo video ya Sina Muda, lakini na ngoma nyingine na video yake, kwa sababu nitakuwa nimekaa muda mrefu kidogo. Hiyo ndio project ambazo zimefuata. Kama umeona ni video yangu ya mwisho ni ile Twende ambayo nimefanya na Barnaba. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio video yangu ya mwisho. Kwa hiyo natakiwa nitoe video nyingine ziwe kama mbili sasa hivi. Ndio nitaachia kimfumo huo. Yeye exclusive kwako, yani ndio nimepanga hivyo. Kwa hiyo kitu kingine, ni mashabiki na wakubali, tunapenda wanavyomsupport. Nimeona kwenye post hiyo wanavyomsupport, kama mwenyewe umeona pia. Yaani demu kaonekana hana nguvu kabisa wakati ana fan base kubwa kuliko mimi, lakini ukiangalia pale comments mimi nimemzidi kwa sababu nimeweka evidence nzuri, umeelewa? Kwa hiyo nawashukuru sana watu ambao wananisupport na waendelee kusupport good music. Yeah, iko hivyo yani.
Bana, poa poa, nashukuru kwa muda wako na nikutakia safari njema pia.
Shukrani sana ndugu yangu, asante.
OJ, mimi nimekamilisha mpango mzima umekaa sawa. Anaitwa Game D, Game the Doctor, Tiba Burudani. Nilikuwa napiga story na Foby kuhusiana na Hamisa Mobeto, vile ambavyo anamzingua kijana yetu. Ila nimemcheki Hamisa Mobeto bana, simu kama hapokei hivi. Akisikia tu habari za Foby inabidi simu akate, ndicho ambacho kinatokea. Ate ndicho ambacho kinatokea.